Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo, siri ye, siri yo.
Brenda, tukiwa tunafanya kazi, hakikisha unaleta password ambazo zinakuwa na zina function katika hicho kitu.
Namba unayopiga inatumika. The number you're calling is busy.
Umeanza kuvuta bangi?
Sasa dadi, hayo maswali yako mengine unauliza, afu sasa hivi nimechoka, nahitaji kupumzika pia.
Bingo! Yeah!
Ndindindi iko wapi?
Wazazi wake walinipigia simu wakasema wanamhitaji.
Hebu niambie, jana ulikuwa wapi?
Jana nilitoka na rafiki zangu. Nilitoka tukaenda kutembea.
Ukaenda kutembea wapi?
Tulienda tu kutembea.
Na unakumbuka vizuri namna ulivyokuwa ukinijibu jana?
Ndio nakumbuka.
Ilikuwa ni akili yako au ilikuwa ni akili ya bangi? Ilikuwa ni akili ya pombe? Au ilikuwa ni akili ya nini?
Sio pombe.
Ile ilikuwa ni nini? Kwa nini umebadilika kiasi hicho, Judy?
Hapana dadi, mimi sijabadilika.
Una matatizo gani?
Sina matatizo yoyote.
Hebu niambie. Kaa tulia. Sawa sawa. Niambie tu ni kitu gani ambacho mimi ninakikosea kwako? Ni kitu gani ambacho mimi sikupatii hapa nyumbani? Hebu tulia tu. Sikuchapi, sikupigi kofi, sikuadhibu, sikufanyi chochote. Kuwa na amani. Niambie, mimi ndiye mzazi wako, mimi ndiye baba yako. Hebu niambie, ni kitu gani ninakosea kwako?
Hamna dadi unachonikosea, ila jana nilienda tu kwenye pati ya rafiki yangu.
Kwenye pati ya rafiki yako ukaja nyumbani hapa saa 8, nakumbuka saa 8 nimekaa hapa na kusubiri wewe mpaka usiku wa manane. Can you imagine? Kwa nini?
Hapana dadi, ila alikuwa kusudio langu.
Wewe mtoto wa kike.
Basi dadi nisamee.
Inuka. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka.
Mimi sipo kwa ajili ya kukuadhibu. Nimekuambia kabisa sitaki kukuadhibu. Umeelewa? Kama ninakosea kwa kukuadhibu, pengine ndio inayokujengea usugu ama kiburi cha kuamua kufanya chochote kile unachofanya. Kwa mfano, jana umefanya jambo ambalo mimi limenishtua sana. Haijawahi kutokea kwako. Eh? Kwa nini?
Rudia. Hapana dadi, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Eh?
Naomba unisamehe, sitarudia tena.
Ulifanya ili uje uniambie baba nisamehe?
Hapana.
Unajua kwa nini siishi na mama yako hapa? Unajua? Unakumbuka kuna siku yoyote ambayo uliwahi kuniuliza baba, kwa nini mama hayupo? Eh? Uliwahi kuniuliza swali kama hilo?
Hapana, sijakuuliza.
Kwa nini? Kwa nini? Unatakiwa ujiulize maswali ya msingi kama hayo, sio kufanya ujinga ujinga kama huu ambao umefanya jana. Eh? Mama yako, sasa leo nakupa historia kidogo ya mama yako, maana naona tunda sawa mti. Mama yako alianza kunisumbua hivi hivi, alianza kunijia saa 8 usiku, saa 9 usiku, mpaka ikafika mahala anarudi saa 11, na wakati mwingine anarudi asubuhi kabisa. Eh? Bahati nzuri yeye niseme tu ni bahati nzuri, yeye alianza haya akiwa tayari ni mtu mzima, ameshakuzaa wewe. Eh? Sasa yale alikuwa ananitesa mimi, wewe umeanza ukiwa mdogo mno, haya yatakuharibu. Nahangaika kwa ajili yako Judy, nataka kutengeneza maisha yako ili mimi nikiondoka hapa duniani uishi kwa amani, uishi kama mtoto wa fulani.
Sawa dadi, naomba unisamehe.
Usiwe unafanya makosa ili uje uombe kusamehewa, sawa? Usifanye mambo ya kijinga. Baba yako sikuwahi kufanya hivyo, na ndiyo maana leo mimi ni msomi ninayeheshimika, nina kazi nzuri, ni mwanasheria aliyetukuka. Eh?
Sawa.
Ninajivunia kazi yangu, ninajivunia kazi aliyofanya baba yangu kunisomesha. Why not you? Acha ujinga. Sitaki kuumiza mikono yangu kwa ajili ya kukuchapa chapa makofi. Acha.
Nakuja. Ah, Benson.
Linda.
Karibu.
Asante.
Ah, jamani. Ehe. Za safari nzima.
Safi mzima. Sawa.
Vipi?
Safi za siku.
Safi. Sasa mbona hujaniambia hata nije nikupokea hapo?
Surprise.
Ah, Benson. Ah, nzuri.
Habari za hapa? Mambo namna gani?
Safi, umependeza mwenyewe, uko kuzuri.
Ah, sana. Si unajua nje ni nje tu.
Eh.
I say Alex yuko wapi? Mbona kila nikimpigia simu simpati?
Alex ameondoka asubuhi, ameenda ofisini.
Ofisini ndo anazima kabisa na simu.
Sasa Benson mangu, nitajuaje huko kazini kwao mimi? Naambie.
Za hapa.
Za hapa nzuri, tunamshukuru Mungu.
Okay. Ndindi yuko wapi?
Ndindindi wazazi wake walinipigia simu wakasema wanamhitaji nyumbani mara moja na haraka. Kwa hiyo ikabidi nimruhusu.
Kuna tatizo?
Sijui bwana huko kwao, lakini mume wangu mpaka tu hapa nje jamani, twende ndani, mengine tukaongelee ndani eh?
Ah, manake hamjaniambia chochote.
Ah, ndio tukaongee sasa, mengine ndani utayajua vizuri.
Yeah, naitwa Mr. Benson.
Okay. Karibu sana Mr. Benson.
Asante sana. Nimeelekezwa kwako na Mr. Robert.
Ah, Mr. Robert amekuelekeza eh?
Yeah.
Very good friend of mine.
Yeah, pia ni rafiki yangu sana.
Basi karibu sana.
Na amenihakikishia kwamba project yangu kwako itakuwa imefika mahala pake.
Umefika mzee wangu, karibu sana.
Asante sana. Na project ya kutengeneza hostel ya wanafunzi.
Oh.
Yeah.
Okay. Hostel, eh?
Yeah.
Sawa sawa. Mhm.
Nategemea
Ndio.
hostel ambayo itachukua wanafunzi si chini ya 3,000.
Okay.
Yeah.
Wanafunzi 3,000.
Yeah.
Sawa.
Na ninahitaji katika eneo hilo tupate viwanja vya michezo.
Ndio. Okay. Vingapi?
Viwanja vya michezo vikiwa tofauti, tupate football ground, tupate swimming pool ground, tupate sehemu ya volleyball na golf.
Sawa. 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 Sawa.
Yeah.
Basketball
Yeah, na basketball, yeah.
na hata netball vyote.
Yeah, vyote vipatikane.
Sawa. Mhm.
Na bila kusahau tunahitaji tupate jiko ambalo ni modern.
Sawa.
Yeah, na hall ambalo linaweza likachukua wanafunzi hata 1,000 kwa wakati mmoja. Yeah.
Sawa.
Hayo ndio mahitaji muhimu ambayo tunahitaji.
Okay. Project sio kitoto.
Yeah, naelewa.
Sawa sawa. Umejipanga lakini upo vizuri.
Nipo vizuri.
Una eneo kwa ajili ya project kama hii?
Yeah.
Manake sometimes wateja wetu wanakuwa hawana maeneo ila tuna provide maeneo.
Okay, kutokana na project yenyewe jinsi ilivyo na vitu tunavyovihitaji, ninataka uangalie kwamba katika heka 50 ambazo tunazo sasa hivi zitatufaa katika hiyo project yetu, au katika ushauri wako utaona tupate zaidi.
Okay. Yeah. Mm.
Yeah.
Sasa hapa itadepend na vitu viwili.
Okay.
Kama hii namba ya wanafunzi inamaanisha tuta distinct kati ya wanaume na wanawake.
Okay.
Kwa kutakuwa kuna umbali wakati ya hostel za wanaume na wanawake, ama tunaziweka sehemu moja.
Hapana, ni lazima tuzi.
Therefore kutakuwa kuna distance katikati ya kuwatofautisha wanaume na wanawake.
Yeah. Yes.
Then nitaliweka sawa hili swala, nitakuandikia proposal nzuri tu ambayo itaonyesha figures, itaonyesha estimate ya fee ambayo tuna charge kwa ajili ya project kama hii, itakuonyesha estimate ya ukubwa wa eneo ambayo itahitajika kwa kurun project kama hii, and then within a week tunaweza tukakupatia hiyo proposal, utaipitia.
Sawa. Okay. Okay. Okay.
Kama utaridhika nayo, utaridhika na bei zetu, then tutafanya biashara,
Nashukuru sana.
tutafanya kazi.
Sawa.
Sema kwa sababu Robert amekurecommend, sidhani kama kitaharibika kitu.
Na mimi umeniambia kwamba nikifika kwako kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Basi karibu sana, umefika.
Ya, na endapo project itakuwa imekwenda vizuri, basi tutaleta na project nyingine.
Ndio. Hicho ninachopenda kusikia mzee wangu.
Asante sana.
Asante sana, karibu sana.
Asante, naomba nikuache.
Karibu sana.
Asante.
Ah, asante sana.
Kazi njema. Ya, ndio mimi Mr. Benson. Ya, benki sawa sawa. What? Fedha zimeibiwa? Hapana, sijakuelewa vizuri bado. Ya, mimi ndio signatory. Lakini sijafanya transaction yoyote.
Hicho kitu hakiwezekani. Sijamwandikia mtu yoyote. Hapana, sijahusika kwa chochote. Sijatoa pesa mimi bado. Okay. Basi nakuja. Nakuja sasa hivi.
Umechelewa mwenyewe.
Eh?
Utafikiri maji unaenda kuyachimba.
Nilikuwa nahangaika maji ya baridi.
Ah, ungeletea moto tu yananitosha. Asante mwana. Siku hizi unapendeza.
Sasa nisipendeze kwa nini wakati dadangu ananipenda, kaka pia.
Umekuwa karembo.
Asante.
Kwa anakupenda mwenyewe.
Yeah, wananipenda wote.
Hawakujali ndio akupendezesha hivi. Ehe, na Diana naye.
Dana yupo katoka na mpenzi wake.
Wanaishije kwanza unavyoona?
Maisha yetu hapa ya furaha, upendo, wanapendana wenyewe yani hadi raha.
Yaani na wish siku moja nipate familia kama Diana. Yaani niwe na mwanaume kama mwanaume wake.
Mbona Dr. Lucas yupo vizuri tu? Mimi naona yupo kama shemu wangu.
Yuko vizuri. Lakini yani nilikuwa na wish labda ingekuwa mimi. Yaani nipate mwanaume kama Ethan vile.
Ethan?
Yes.
Ethan sidhani. Ethan anavyompenda Diana. Yaani pale humwambii kitu chochote kile kuhusu kumpenda Diana. Yaani ni anampenda hatari. Hadi unaona la wewe mwingine kuangalia.
Lakini huwezi jua ya Mungu mengi. Kama siku moja Mungu anaweza akabadilisha mwelekeo. Mungu anabadilisha bana.
Ni ngumu. Vile wanavyopendana. Ni ngumu, yani ni ngumu sana. Yaani Ethan ana msimamo. Unajua ana msimamo hadi yani mwenyewe nafurahia yani kuwaona hadi la yani.
Wewe naye wewe. Haya bana, mimi naondoka, akija wasalimie.
Haya, nitawasalimia.
Siku nyingine nitakuja.
Karibu maji lakini ukunywe kidogo wakati unaambia una kiu.
Maji yenyewe ni mimi nilikuwa nataka ya moto, umeniletea baridi bana siku kidogo.
Haya.
Haya.
Basi nirudishie hilo geti.
Wewe unisindikize.
Sawa. Bye. I'll give you a call. I love you. Mr. Benson.
Yes, Ethan.
Karibu.
Asante.
Karibu kae. Mbona umesimama?
Asante. Ethan, nina tatizo. Nina tatizo kubwa ambalo limenitokea.
Okay.
Nimepata taarifa kutoka benki.
Sawa.
Kuna fedha ambazo zimeibiwa katika akaunti ambayo nilikuwa nimehifadhi fedha za project yetu yote. Kuna baadhi ya fedha zimeibiwa. Sasa watu wa benki wamekuwa na wasiwasi na mimi, wanadhani pengine mimi nimehusika kwa sababu mimi ni signatory. Lakini ukweli ni kwamba sijui chochote kinachoendelea.
Unasema pesa kwa ajili ya project
Katika ile awamu ya mwisho kutaka kumalizia,
na una installment moja ya mwisho ya malipo.
ndio hiyo ambayo nazungumzia.
Nakusikiliza.
Sasa kikubwa zaidi kilichonileta hapa ni kuja kuomba muda kidogo ili niweze kufanya mpango wa kuweza kupata hiyo fedha kujazia niweze kumalizia malipo hiyo ya mwisho.
Mr. Benson. Mr. Benson, project kama hizi zinahitaji pesa kila siku. Kila siku ni pesa. Mafundi ni pesa. Mchanga, equipment zote, vifaa vyote vinavyotumika pale ni pesa. Ndio maana tukaweka malipo kwa awamu. Sasa mzee, nitakusaidia vipi?
Naelewa Ethan. Naelewa vizuri sana.
Na ndio maana kauli yangu ya kwanza nimesema naomba unisaidie, kwa sababu tukio lililotokea limenimaliza kabisa. Akiba yangu yote nilikuwa nimeitunza, nimewekeza kwenye project, na ndio kuna fedha ambazo zimeibiwa. Sina akiba tena nyingine pembeni. Ninachokuomba, nipe muda kidogo niweze kuangalia jinsi gani ya kufanya nikamilishe malipo yenu hayo ya mwisho.
Unataka muda kiasi gani?
Naomba nipatie kama wiki 3.
Mr. Benson, wiki 3 nitakuongopea. Naweza nikajitahidi wiki 2. Fanya unavyoweza kufanya. Within 2 weeks ambazo kwenye ile tarehe tuliyokubaliana ulipe, nitakuongezea wiki hizi. Hapo nitakuwa nimekusaidia. Na hisi nitakuwa nimekusaidia vya kutosha. Na hii yote ni kwa sababu ya ukaribu na Mr. Robert.
Ethan, ni kweli utakuwa umenisaidia, lakini amount ambayo imetoka ni kubwa kidogo. Kwa wiki 2 sidhani kama nitaweza kuafford. Please, nipe wiki 3. Nisaidie.
Anyway, sawa. Wiki 3 sawa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ndio umekuja soga hizo. Ah. Bana njoo kae bana.
Endelea.
Ovyo. Kwa hiyo ndio amenijia hivyo sasa.
Ah, chokuleta ghafla hii vipi bila hata kupiga hodi kwa watu?
Brenda, naumbuka.
Naumbuka kwenye nini? Kuna matatizo gani? Kwa nini? Una nini?
Hata sijui nianzie wapi.
Nini? Alex, mbona unanichanganya, unanitisha?
Ile pesa tuliyopiga mara ya mwisho.
Alex, ile pesa tuligawana wote na wewe si ndio ulitoa mgao, kila mtu akachukua pesa yake. Wewe si ndio ulitoa mgao? Imefanyaje sasa?
Brenda, ile pesa alikuwa anasimamia baba yangu, Brenda.
What? Unasema?
Brenda, ninavyozungumza naye baada ya muda mchache sana babangu atakuwa yuko jela.
Alex.
Brenda, ile pesa ilikuwa baba ndo anaisimamia, Brenda.
Sitaki, nishakwambia sitaki. Sitaki. Sitaki, sitaki.
Wewe usiotaka leo ni nini?
Sitaki, nimekwambia nimechoka na sitaki.
Umechoka nini?
Sitaki.
Umechoka nini?
Ah, unanikera na vitendo vyako bwana. Sitaki, nishakwambia.
Sasa sikiliza, come on my. Come on. Come on, madam. Come on. Come on.
Sitaki, wewe nishakwambia sitaki. Ah.
Ngoja kwanza.
Sitaki, nishakwambia.
Oya, utanipa lini hela yangu?
Unabishana binti yako akiwa katika hali kama ile? Sio vizuri.
Mimi mwenyewe sikujua Alex. Kwa hiyo tusilaumiane kwenye hili. Unakumbuka mara kwanza tukubaliana nini?
Leo ndo mara ya mwisho unatakiwa kuniendesha kwa sababu unaenda kukaa kwa mwaka mzima. Lucas yupo kwa ajili yako.
Please.
Come on.
Please.
Hata chakula hapa nyumbani huli.
Mwasi kitoko Francais Mutiro.
Naomba uende.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana Siri zinaweza